Watu walio kwa barabara kwa ajili ya maisha, waende kwa mkutano wa mazungumzo. Kitu ya maana ni mahali ya maisha, hali ya gharama ya maisha. Jua hata wakiongea wawili ama wachache ama wakumi venye wanasema hiyo kamati itajumuisha watu tano tano pande zote, bado haina maana. Bado watu watajilazimisha kurudi barabara. Sasa nahimiza wabunge wa Kenya Kwanza, wabunge wa upinzani wakae chini, warudishie raia. Sisi tunatetea raia kama wa Nakuru West na kile, si hata Nakuru West, Kenya nzima. Tunawahimiza waangalie mambo ya raia kwanza, waweke mambo ya kwanza. Wakati kiongozi Kibaki aliingia, alipata kama Kenya ilikuwa imeharibika, uchumi imeharibika kabisa. Na kwanza Kibaki alitoa mambo ya bodaboda ambayo sasa hii imesaidia vijana karibu milioni 5 kazi ya kuleta ajira. Sasa hao serikali yenye wameingia, wao pia wanafaa watafute mbinu ya kushushia watu gharama chini na waangalie vijana watapata kazi namna gani. Si viongozi wameweka viongozi ya kila tabaka juu ndio wanasema rafiki. Hakuna hata hustler kwa hiyo serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto. Hakuna. Njaa ya Mkale ni njaa ya Mjaluo, njaa ya Mluhya. Sasa kwa hayo yote hayo machache nasema serikali before waingie kwa meza ya mazungumzo ama maelewano wazingatie matakwa ya raia. Asanteni.
Picha, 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 picha. Nipatie kidole nipige picha moja ya cover. Kidogo tu wekee hapo. Haya, unaweza inua tu kidole, expression tu yoyote, hiyo iko sawa. Asante, iko sawa. Mwingine mmoja mwisho, mzee uko na maoni?
Ongea.
Mwingine wote wa mwisho tumalize mkutano wa leo.
Ongea.
Haya, nini?
Wewe kwanza wewe ni
Karibu hapo mbele bro.
Songa, songa mbele kiasi.
Chini sana, juu kidogo. Juu, juu, juu. Juu tena sana. Hapo, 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 hapo. Hapo, hapo. Karibia tu hapo karibu bro.
Bunge oye! Mimi kwa majina
Ngoja, ngoja kidogo. Hapo, hapo. Karibia tu kidogo bro.
naitwa Wino James.
Pole, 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 pole. Haya, anza.
Bunge oye! Mimi kwa majina naitwa Wino James. Mimi ningependa kuuliza huyu rais wetu wa Zakayo swali moja ama tatu. Alituambia vizuri hii narrative ya politics yenye ilipita ilikuwa about uchumi. Hawa candidates walikuwa candidates wanne. Yeye akiongoza na bottom up, Raila Amolo Odinga akiongoza na uchumi bora, maisha bora, 6,000, Baba Care na whatever. Wajackoyah alikuwa anaongoza na panda bangi na kung'oa makende ya fisi. Ule pastor pia alikuwa anaongoza na Biblia, watu wataokoka. Sasa yeye ndio alibahatika akaingia. Saa hii ametufikisha hapa na hiyo bottom up yake. Sasa ndio nauliza aje? Saa hii nilisikia jana akisema ati mambo ya uchumi, sasa hiyo amefunika hiyo kitabu. Watu wasiongelee. Na uchumi saa hii imesoroteka. Hata saa hii penye tumesimama saa hii, huwezi pata mama hapa anapita hata na mimba, kuna hiyo inamaanisha wanaume hata wana nyege, mama pia yuko tayari kuzaa. Uchumi ni mbaya. Na yeye anasikia wengine wanasema ati wapewe muda. Siku njema tunaona asubuhi. Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza huyu Zakayo namna hii. Saa hii yeye nilisikia akisema ati ameshukisha bei ya mbolea. Saa hii mtoto akimaliza form 4 ama university atapewa mbolea? Haya, saa hii ukiwa na mwanafunzi shule amefukuzwa, utapelekea mwalimu mbolea? Yeye gharama ya maisha sio ya mbolea, sio ya chakula tu. Gharama ya maisha vile maisha iko shule, gharama ya fee iko juu, OC hakuna dawa, bei ya matibabu iko juu. Sasa nataka kumuuliza hivi, nataka kwa nini hivi? Tumethibitisha Ruto hata akipewa mwaka 100 hakuna kitu atafanya, hayuko tayari kurekebisha Kenya juu tumeona dalili yake. Sasa vijana, ndio vijana waoe Kenya hii, Ruto must go. Ndio vijana wapate kazi Kenya hii, Ruto must go. Ndio Kenya irudi normal vile ilikuwa wakati wa Kibaki, Ruto must go na serikali yake. Asante.